Kwanza kabisa ni kutoa shukrani kwa wananchi wa Tanga kwa jinsi tulivyosherehekea sikukuu ya Krismasi kwa hali ya utulivu na amani. Wananchi wote kipindi chote cha sikukuu walisherehekea vizuri licha ya kwamba jeshi la polisi tuliimarisha ulinzi wa kutosha katika maeneo mbalimbali. Katika hicho kipindi cha sikukuu ya Christmas ambao ulianza na mkesha na siku ya Christmas yenyewe pamoja na siku ya Boxing Day, hatukuwa na tukio kubwa la kutisha ambalo lilitishia amani ya mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo niwashukuru wananchi wote ambao walishiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha sherehe zetu zinakwenda kwa mujibu wa mafundisho yetu ya dini na mafundisho mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyapata kutoka kwa viongozi wa dini, lakini vile vile viongozi wa serikali katika swala zima la kudumisha amani. Sasa hivi tunaelekea kwenye mwisho wa mwaka ambao siku ya kesho ndio itakuwa ni mwisho wa mwaka 2023, ambapo tutakuwa na mkesha kuelekea 2024. Ni wito wa jeshi la polisi tuendelee kudumisha amani, tuendelee kusherekea kwa kuzingatia misingi ya sheria, kuwa watulivu, kutokuwa na miemko ambayo wakati fulani inaweza ikaleta uvunjifu wa amani ama ikasababisha watu wengine katika hali ambayo kwa kweli tunasema haikubaliki. Tunawataka watu washerekee vizuri, wafurahi vizuri, lakini wasifanye vitendo ambavyo vitasababisha uvunjifu wa amani. Wakati mwingine watu wamekuwa na miemko ambayo inapitiliza, aidha kuchoma matairi ama kurusha mawe au kuendesha magari au pikipiki katika vitu ambavyo tunasema havizingatii sheria za nchi. Vitu hivyo jeshi la polisi tumejipanga vizuri katika mitaa yote mkoa mzima kuhakikisha hivyo vitu havitendeki, na watakayefanya vitendo hivyo tutawachukulia hatua kali kali sana za kisheria. Hatutakuwa na huruma kwa mtu yoyote kuvunja sheria za nchi kwa kisingizio anasherekea mwaka mpya. Kwa hiyo ni vizuri watu washerekee kwa kistaarabu, na jeshi la polisi litawalinda wale watakao kwenda makanisani, watakao kwenda katika maeneo mbalimbali au watakao kuwa katika sehemu mbalimbali ambazo tunajua zimeruhusiwa kisheria, lakini tunajua wako pale kwa ajili ya kufurahia katika hali ya utulivu na amani. Kwa hiyo niwaombe wananchi kama walivyofanya wakati wa Christmas na siku ya mwaka mpya, tuwe na utulivu huo huo. Na ninavyoifahamu mkoa wa Tanga ni watu wastaarabu, watu wakarimu. Ni matarajio yangu haya ninayosema watayafanya, na sisi kwetu jeshi la polisi tutafurahia utulivu huo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri baharini, nchi kavu, barabarani na maeneo mengine yote, kutakuwa na ulinzi wa kutosha. Nikimaanisha ulinzi wa kutosha kwamba polisi wataonekana katika mitaa mbalimbali wakishirikiana na wananchi, vikundi vya ulinzi shirikishi, lakini na wale wengine wote ambao wanapenda amani ya nchi.